Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali yote kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutawasa kwa mashekhe zetu hususan Sheikh Salim ibn Mubaraka. Baada ya hayo, ziara yetu leo tumehitimisha. Tunashukuru mazawia yote ya Dar es Salaam, mazawia zaidi ya 10 na tumetembelea, tumehakiki viwanja zaidi ya 9. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza kwanza kwa mshikamano tuliokuta, mmeshikamana kweli kweli. Niwaambie kitu kimoja, lazima uonyeshe nini Sheikh Salim alikufundisha. Lazima uheshimishe kile ulichofundishwa na Sheikh Salim. Na ukaona mtu anasababisha mipasuko, dharau, kiburi, ye mkubwa, ye nani, hakuwa mwanafunzi wa Sheikh Salim huyo. Alikuwa ni mpita njia, kavamia vamia tu, kapita pita tu, basi amekaa yeye siku mbili Arusha, basi hiyo tayari vitangaza yeye amekuwa mkubwa, kaka Sheikh Salim miaka mingi. Hapana, wote mridi wa Sheikh Salim ni wote wanapendwa Sheikh Salim na wote ni wamoja siku zote. Hivyo basi, natoa wito kwa viongozi wote wa tarika wote kulazimisha mshikamano, kulazimisha watu wafanye nyiradi mazawiani, watu wajae, si hadisi hadisi tu. Huwezi kuwa na hadisi hadisi kama huna muridi zawiani, hamna. Shekhe wetu ametulazimisha si kushikamana. Mshikamano huo sio kwenye vigonge vya kahawa, mshikamano huo ni mazawiani. Na nasema tena na kusema nafsi yangu, tumekuta uongozi Dar es Salaam umeshikamana vizuri, muridi wameshikamana vizuri, mazawia tumeyahuisha zaidi ya 9 na kuendelea, viwanja zaidi ya 10, na vitu tumeshindwa kufika sababu tumechoka. Twenda na miguu na basi, unaacha basi, unachukua ile guta matairi matatu, bajaji unapanda, unaacha bajaji, unachukua pikipiki, unaacha, uenda kwa miguu sasa. Lakini nimeacha jeshi lingine nyuma linafanya kazi, katibu mkuu na jeshi lingine yupo nyuma hapa anafanya kazi kama tulivyofanya sisi. Hivyo basi leo tunafikia mwisho wa ziara hii ya awamu ya kwanza. Baada ya hadhara hauli ya baba yetu, tunaanza ziara moja mguu kwa mguu Tanzania nzima kupima mali. Tuna kampeni ya kukusanya mali zetu, tuna kampeni ya kukusanya mali za tarika. Muridi, mali zenu zimetawanyishwa sana. Tuna kampeni ya kurudisha mali zetu kwenye himaya, kama ni kiwanja, hatua, hati, mtoaji, chochote kile cha muridi lazima kirudi himaya yake. Msalie Mtume. Hivyo basi, kama unajua hujui, ndio ujue sasa kwa mali zote za taasisi tarudi sehemu yake, muridi waone mafanikio ya mali zao, na viongozi wote wajue kazi kufanya sasa hivi ni kampeni jaza muridi za wiani. Ima mmegombanaga na huyo na watu, ni khalifa, jishushe chini, nenda kaombe msamaha, watu waje zawiani. Haiwezekani wewe khalifa ulikuwa unawatumia eti leo na watu wawili alafu wewe ni khalifa. Wewe kama sio unawavuruga wale watu kuwakimbiza, kuna sababu, tafuta sababu warudishe. Natoa shukrani sana kwa viongozi wa mkoa, hususan katibu wangu wa mkoa Bwana Idi Rashidi, jembe kweli kweli. Hapa markazi tulitazama kuta vigunia gunia vifunufua chooni kibla siku, lakini tumekuta safi, wanafunzi safi, wanakula raha starehe, wanakula vizuri, miradi razikia ipo sawa sawa, kuanzia A to Z, Allahumma swali mpaka amina yalla imesimama. Na ndio hii markazi itakayoongoza markazi zote kufuata mwongozo huu. Natoa onyo tena, tuache watu wasema hafai, tusiwachukie, tuwapende na wenzetu, muridi wenzetu, ndugu zetu, tuwaombee dua, tuombe dua wabadilike. Huenda kuna kitu hawajakifahamu, basi tuwafahamishe. Nikisema hivyo sina zaidi, shukrani sana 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 kwa mapokezi mazuri.
Mpaka sasa tunaaga tunaondoka, ni raha, natamani nisiende. Tumekuta mlio mshikamana ni wengi kweli kweli. Alikwambia mlio mtu mkama mtawanyika, mwongo. Nimetembea mwenyewe mazawia 9. Jenga, chimba misingi, fufua mazawia kama vile baba yetu alifanya, alikuwa anafanya. Niombe dua tu, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, awafungulie palipojifunga, atusamee Mwenyezi Mungu makosa yetu, tupendane, tushikamane, tuondoe tofauti. Kama kuna mtu alikukwaza, msamehe, anza wewe kumsamehe, na tusiwe wepesi kutoa laana, kwani kuna hadithi inasema hawi mtoa laana ila amelaaniwa yeye. Wadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.